Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Naomba kuona komenti yako hapo na unapotokea ukiniambia wewe mtaani kwako au wanakufahamu kama nani, kama AKA yako, ukiachilia mbali jina ambalo umekuwa ukilitumia. Tunafahamu wasanii wetu pia hapa wamekuwa na AKA tofauti tofauti ambazo zinawatambulisha, ukiachilia mbali majina ambayo tunawafahamu. Harmonize amekuwa akifahamika kama Tembo au Jeshi pia na majina mengine mengi pia. Diamond Platnumz unaweza kumuita Simba, sio mbaya, lakini Chibu Dangote pia ni jina ambalo amekuwa akilitumia kama AKA. Rayvanny Vanny Boy, CEO wa Next Level Music, naye pia amekuwa akitumia Chui kama AKA yake. Lakini msanii wa kike Nandy naye hakuwa nyuma, tunamfahamu pia kama The African Princess. Sasa Harmonize licha ya kufahamika kama Jeshi, Tembo na majina mengine, lakini ameamua kujipa jina la Bakhresa. Kwa nini? Tutafahamu kupitia story hii hapa, kwa sababu Harmonize ukipita sasa hivi kwenye Insta story yake ameandika "Call me Bakhresa from today", yani kuanzia sasa hivi tuanze kumuita Bakhresa, na hii itakuwa ni kama AKA yake nyingine. Na Harmonize ameenda mbali zaidi na kuweza kubadilisha pia mpaka kwenye profile ya Instagram yake. Ukimalizana na Konde Boy pale utakutana na Bakhresa, ni jina ambalo ameliweka pia kwenye bio yake. Na si hivyo tu, Harmonize anaendelea kuwaaminisha mashabiki mara baada ya kupost ujumbe mwingine tena kupitia Insta story yake, na ameandika "Bakhresa, yes that's me", mwisho wa kunukuu. So hivi ndivyo ambavyo Harmonize amejipa AKA nyingine na unaweza kumfahamu pia kama Bakhresa. Ina sound vipi kwa upande wako? Unalionaje kwa Harmonize, limekaa sawa? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment ukiniambia pia wewe mtaani unatumia jina gani au wanakufahamu kama nani, ukiachilia mbali jina lako ambalo unatumia lile official AKA yako ni nani? So niandikie hapo kwenye uwanja wa comment na niambie pia Harmonize kutumia Bakhresa imekaaje kaje pia kwa upande wako kama shabiki ambaye umekuwa ukimshabikia muda wote. Fanya hivyo sasa hivi na endelea kutufuatilia sisi. Tunapatikana kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini turn on notification kwa sababu kila taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaweka hapa basi itakwenda kufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Asante za nguvu ziende kwa DSTV. Ukiwa na kingamuzi cha DSTV sasa hivi una enjoy tu wewe mwenyewe. So unajua kuna burudani kibao huko, na DSTV wanakuambia panda tukupandishe, nunua kifurushi wao kupandishe kifurushi cha juu zaidi. Wasafi Bet pia tuko nao hapa, wanakuambia wao wanamkwanja kwenye kila bet. Cheza michezo ya kubahatisha kupitia Wasafi Bet pekee bwana, uweze kushinda na uweze kuenjoy pesa yako. Lakini pia Samsung tuko nao hapa kwa vifaa vyote original vya nyumbani, simu na vitu vingine. Wacheki washikaji, wana huduma nzuri kwa ajili yako. Maoni yako ni muhimu sana, endelea kutufuatilia.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.